Taifa la Kenya ni kubwa kuliko Raila, taifa la Kenya ni kubwa kuliko Ruto. Ya lazimu nyinyi viongozi wa dini ndio pekee mtakaosikilizwa, ndio pekee hawa watakaosikiliza. Muwaite chini, mukae nao chini, muangalie ni jinsi gani kutakuja kwenye suluhu. Jana elimu ilisimama, watoto hawakwenda maskuli. Iliniuma mimi, Kenya nzima ilikuwa hakuna masuala ya elimu jana, iliniuma sana elimu. Jambo la pili ambalo lililoniuma, biashara zilisimama jana. Sasa haya yote ni lazima tafutiliwe suluhu, na suluhu ni simple. Atafutwe Raila na Ruto, na watakaoyafanya haya ni viongozi wa dini. Nakumbuka 2007 wakati wa suluhisho baina ya marehemu Kibaki pamoja na Raila, bila shaka viongozi wa kidini waliingizwa ndani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko na kiongozi wa vijana katika jiji hili la Mombasa, Alamin Somo. Labda maoni yako kuhusu hili vurugu linavyoendelea katika nchi yetu hii ya Kenya, wasemaje?
Ndugu yangu kijana mwenzangu Abu Shuraim, la muhimu na la msingi ambalo ningependa taifa zima lijue kwa wakati huu, hivi sasa hivi italazimu viongozi wa kidini muingilie kati, viongozi wa dini ya Kiislamu, mashirika ya dini ya Kiislamu, viongozi wa dini ya Kikristo, mashirika ya dini ya Kikristo, na pia viongozi wa dini ya Kihindi. Ya lazimu jamani, sasa hivi muje pamoja. Hawa ni watu wawili tu, watu wawili ni wadogo kuliko hili taifa. Taifa ni kubwa kuliko wao. Taifa la Kenya ni kubwa kuliko Raila, taifa la Kenya ni kubwa kuliko Ruto. Ya lazimu nyinyi viongozi wa dini ndio pekee mtakaosikilizwa, ndio pekee hawa watakaosikiliza. Muwaite chini, mukae nao chini, muangalie ni jinsi gani kutakuja kwenye suluhu, kwa sababu kihakika kila tukiangalia pakifanyika maandamano watu wanapoteza maisha. Je, hawa wanaopoteza maisha ni kuku? Hawa wanaopoteza maisha ni binadamu? Kwa hivyo ni lazima Ruto aje aseme kihakika kwamba suluhisho Raila lile analolitaka afanyiwe, Ruto lile ambalo analolitaka linalotakiwa alifanye. Ambalo Raila analolitaka lifanywe bila shaka ni kuhusiana na masuala ya maisha yashuke. Kwa hivyo Ruto ni lazima atafute mbinu haya maisha yashuke, ile kiukweli na kihakika maisha ni magumu. Kwa hivyo ni lazima Ruto atafute mbinu haya maisha yashuke. Ikiwa wale walioko pale hawawezi hayo majukumu, wa step aside, wapishe watu ambao ni smart, watu ambao watakuja na bila shaka watakuja na suluhisho. Katika wizara ya kilimo lazima kuja na bila shaka suluhisho. Lituka Minchuri popote pale ulipo. Wizara ya biashara hii bila shaka huyu Kuria, wizara ya fedha, ni lazima hawa wakae chini, waite maeconomist, waangalie ni jinsi gani maisha yatashuka, waangalie ni jinsi gani bila shaka katika ile Ruto na kabineti yake yote, waangalie ni jinsi gani bila shaka masuala maisha yatashuka, na waangalie ni jinsi gani vile vipengee vinavyoumiza wananchi viondoshwe katika hii act ambayo juzi iliyokuweko. Alafu waangalie ni jinsi gani pia bila shaka upande wa court order pia itaheshimiwa. Jinsi nani Omtata alivyokwenda kuipeleka kotini. Hilo ni kwa upande wa ninio. Na upande wa Raila, yakishafanyika haya, aachane na masuala ya haya maandamano, nchi irudi kama vile vile ilivyo. Hawa wanaopoteza maisha jamani ni binadamu. Alafu mimi hofu yangu ni mambo mawili ambayo imeniingia hofu. Hofu ya kwanza ni kuhusiana na masuala ya elimu. Jana elimu ilisimama, watoto hawakwenda maskuli. Iliniuma mimi, Kenya nzima ilikuwa hakuna masuala ya elimu jana, iliniuma sana elimu. Jambo la pili ambalo lililoniuma, biashara zilisimama jana. Sasa haya yote ni lazima tafutiliwe suluhu, na suluhu ni simple. Atafutwe Raila na Ruto, na watakaoyafanya haya ni viongozi wa dini. Nakumbuka 2007 wakati wa suluhisho baina ya marehemu Kibaki pamoja na Raila, bila shaka viongozi wa kidini waliingizwa ndani. Kina Desmond Tutu walikuja wale pia bila shaka katika ile harakati ya kuweza kutafuta suluhisho. Kwa hivyo sasa hivi pia ni lazima viongozi wa kidini popote pale mulipo wafikishieni hizi salamu. Ni wajibu muingilie haya mambo. Edwin Sifuna ameweza kusema mambo ambayo kidogo mimi yamenitilisha hofu. Amesema maandamano yatakuwa bila shaka Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Ina maana Jumatatu kuna Wakenya wengine tutapoteza. Jumanne, wacha tupoteze Wakenya kulingana na haya magonjwa tulioweza kuyazoea. Tusipoteze Wakenya kutokana na vifo ambavyo twavijua vitakuwa ni vifo. Jamani, narudia tena na namalizia kwa uzuri. Viongozi wa kidini, mimi ni kijana wenu, mimi ni damu yenu, na waomba na wasisitiza, ingilieni kati, waiteni hawa watu wawili. Hawa watu wawili na Kenya, Kenya ni kubwa kuliko wao. Waiteni ili kusudi muangalie suluhisho, suluhisho la kudumu lipatikane. Huyu aridhishwe na yule aridhishwe, huyu aridhishwe, vyakula vishuke, maisha yashuke, Na yule aridhishwe ni kwamba aachane na masuala ya maandamano. Viongozi wa kidini msipoingilia, hii nchi elekea pabaya. Viongozi wa kidini msipoingilia, hii nchi yaelekea pabaya. Natumai ujumbe wangu utawafikia na natumai watayatia akilini na watayafanyia kazi. Naitwa Alamin Somo na watakia kila la heri, na nawaomba wa Kenya tudumishe amani. Tutakaoumia, watakaoumia ikiwa hatutodumisha amani ni watu wawili zaidi ama watu watatu, mama zetu na watoto wadogo. Hao ndio watu watakaoumia. Tukumbuke mama zetu na watoto wadogo, leo kutakuwa hakuna amani katika hili taifa. Kwa hivyo hakujafika harakati ya kwamba amani haipo. No, amani ipo, ni viongozi wa kidini tu waingilie haya. Naamini viongozi wa kidini wakiingilia watakuja na suluhisho kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu insha Allah. Shukran sana, asanteni na nawapenda sana. Mungu atubariki, Mungu atustiri, Mungu atuhifadhi katika taifa hili la Kenya. Naitwa Alamin Somo, ni kiongozi wa vijana, niligombania useneta katika kaunti hii ya Mombasa. Asanteni. Kihakika tusiache kufuatiliza channel hii ya Abu Shuraim kwa sababu mbili kuu. Huyu bwana yufuatiliza masuala ya kijamii. Huyu bwana yuko mstari wa mbele kwenye masuala ya kijamii. Kihakika hatuna cha kumlipa zaidi ya kumwombea Mungu. Abu Shuraim, sisi twakutambua na naomba jamii tufuatilizieni. Hana jambo lolote la masuala ya kibinafsi, hana jambo lolote la masuala ya entertainment. Yeye kazi yake ni kuangalia shida za wananchi na kuzitafutilia suluhisho. Mungu ambariki Abu Shuraim, na naomba wananchi wote wa taifa la Kenya na walioko nje ya Kenya tusiache kufuatiliza mambo anayotupa ndugu yetu Abu Shuraim kwenye channel yake.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.